Recho Dangwa ana tofauti kubwa na Mange. Recho Dangwa yule yeye ameamua naye kutafuta content. Alivyoona Mange anapata mahela, naye kaamua kutafuta content. Naye anataka subscription, naye anataka follow, watu watumfollow nini, naye ameona kaki sehemu ya kupatia hela Tanzania ni sehemu ya mitandao, kuongea uongo tu. Na ndio maana anaongea vitu vya uongo. Yeye hajui hata anachozungumza, ni Msukuma nafikiri. Recho anakaa Japani. Japani pale kuna nchini Japani ni tofauti sana na Tanzania. Tanzania kuna hiki kipindi cha karaoke au karaoke. Sijui mnaita, lakini karaoke ile. Ile karaoke Tanzania watu wanaimba kujifurahisha. Japani karaoke mtu anakuja na frustration, anachukua mic tu anajiimbia imbia. Recho Dangwa anafanya kazi kwenye mabaa huko Japani, anaimba karaoke. Kwa hiyo ni binti ambaye aliona fursa Japani za hizo, akaenda akafanya umalaya wake huko na amefanikiwa. Ukienda Japani ni moja ya binti ambao anakukaribisha, ana madanga yake kule Japani na anafanya vizuri. Lakini huyu Mange Kimambi yeye unamkumbuka babake, nilikwambia alilawitiwa mbele yake, kwa hiyo ana frustration. Lakini baada ya ile frustration ya kulawitiwa babake, alienda kwenye makasino. Baadaye akapata bahati. Mange Kimambi ndio Mtanzania wa kwanza kuona fursa za Dubai. Unafahamu kuna watu wanaendaga Dubai kufanya kazi, wanaenda kujiuza. Mange Kimambi aliona hiyo fursa, na ndio maana ukifuatilia historia yake alienda kujiuza India huko Uarabuni. Alienda akakaa Uarabuni, akapatapata, wakamzalisha binti yake anaitwa Boke, huyu mnayemuona naye kwenye mitandao, naye anajiuza huko, unavyojua binti wa Mange anaitwa Boke yule, anajiuzauza.
Mange Kimambi.
Baadaye akapata mpenzi wake kwenye makasino huyo ambaye ni mzungu, ndio akamuoa huko nje ya nchi ambaye ni Marekani. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa akajiingiza kwenye mitandao ya kijamii na amepata umaarufu. Sasa Recho anamuiga. Lakini tofauti ya Recho na Mange, Mange ni wanaita malaya smart. Very smart.
Mange.
Mange Kimambi. Yaani ni yeye ni malaya smart. Huyo Dangwa ni hovyo. Kwa hiyo huyu yuko smart huyu.
Kwa Recho ni malaya mchafu.
Mchafu huyu. Huyu Mange ni malaya smart. Na ndio maana Recho bado anadanga kama Dangwa, kama anavuta jina lake hilo. Recho anadanga. Wakati Mange mwenzake ni very smart kwenye umalaya. Na ndio maana amefanikiwa Mange Kimambi. Kwa hiyo watu tofauti yao ni hiyo tu. Huyu ni smart kwenye uchangudo wake, yule sio smart, ni mchafu. Na ndio maana wote hao wameungana kuiattack serikali kwa mambo ya uongo kwa ajili ya kupata. Na ndio maana mwisho wa siku wakishazungumza mambo yao nakumbua wanasemaje? Ni subscribe, ni follow, kumbuka kuni subscribe, kumbuka yani ndio mambo yao hayo. Maana yake ukisubscribe account yake, yeye ndiye anaingiza hela. Si nini, njoo pitia kwenye application, utaona tu anakuambia, anafungua paka application. Pitia application yangu. Ni tofauti na hiki kijamaa hiki kihuni hiki. Unaona wenyewe hawa kabisa, unaona ni money per se wanatafuta. Kwa hiyo tofauti, huyu analipwa na wazungu, wale hawalipwi. Wale yule ni huyu mmoja ni malaya smart, yule mwingine ni mchafu, lakini wote wanafanya kazi moja ya kuhakikisha wanatukana viongozi wetu, wanatukana viongozi wastaafu, wanatukana serikali yetu, wanatukana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tena sasa hivi naona wengine wamekimbilia kutukana usalama wa taifa all the time, wanatukana mkurugenzi wa usalama wa taifa, familia yake. Kwa hiyo shida iko hapo. Yaani hawa watu wawili ni machangudoa, lakini wanatofautiana hivyo. Na nimekwambia huyu mwenzake, angalia pita yake alipotoka paka akaenda Uarabuni, alipotoka paka akaenda Marekani, akafika kule akafanya uchangudoa safi kabisa smart, akapata mtu kamuoa na unaona amezaa. Wakati Recho ambaye ni mchafu yule hamna kitu, Recho Dangwa hamna kitu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hawa watu hawa wanaotakana viongozi wetu sasa hawawezi wakapewa mashtaka na jeshi la polisi kwa sababu wanaongea, kwanza hawajawahi kushika vyeo vya kiserikali. Kwa hiyo sio watu, kwanza hawajawahi kurudi nchini, wako huko huko, inawezekana wameshajipanga kumalizia maisha yao huko huko. Hawa ni watu wanaojiuza huko nje ya nchi. Kwa hiyo ni watu ambao jeshi la polisi halina muda wa kuwafuatilia kwa sababu hawezi kurudi nchini.
Ina matusi makali sana.
Ndio maana wale wameshajikataa. Yaani wale wameshaona Mange ameshajikataa even though ni malaya smart. Dangwa Recho amejikataa even though ni malaya mchafu. Sawa?
Lakini ndio maana wana matusi hao. Akiamka akitoka kwenye kazi zake huko ameshamaliza kujiuza, akirudi anashika tu anaangalia ni mtukane nani hapa. Hebu angalia Recho kanavyozungumza, kisukuma kabisa hapa Jakaya mstaafu ambaye alingani naye kabisa. Yaani ni vitu viwili tofauti, tena ni baba yake, lakini wameamua kujifyatua kwa sababu akili yao imeshafyatuka na hawana la kupoteza. Unajua kuna watu ambao hawana la kupoteza, ndio Polepole. Polepole hana la kupoteza kwa sababu amejitahidi kutafuta watoto, imeshindikana. Alipata mtoto mmoja na alizaa na binti mmoja. Nilikuwa sitaki kusema sana yule binti kwa sababu atajisikia vibaya. Simtaji, lakini anajijua. Na Polepole alizaa mtoto ambaye ana mapungufu fulani hivi, na ndio maana siku moja tutakuja kumuhoji Polepole yule mtoto alimpeleka wapi, alimzika wapi, tutakuja kumuhoji tu huko mbeleni. Kwa hiyo ngoja sasa hivi tuache, na ndio maana nikasema ushahidi wa Polepole wa yule mtoto alipompeleka tutakuja huko mbele, mniachie hiyo. Na ndio maana hata hawa wazee wa Magomeni wanaowenye video ile ya babake Mange, ile connection ya babake Mange akilawitiwa, nimesema hiyo mniache. Ile watu wanaendelea kunisumbua, toa hiyo connection, toa hiyo. Unajua shida nilionayo huku mitandaoni nao watu wananifuata, Yona, tupe connection ya babake Mange, tupe connection ya babake Mange. Kwa sababu alilawitiwa mbele ya mtoto. Tupe connection kila muda. Wengine wananifuata wananiambia sijui Kigoma ilikuwaje, sijui wengine. Lakini sasa nimesema hivi, issue ya connection ya babake Mange naomba waniache. Issue ya connection ya babake Mange kulawitiwa mbele ya mtoto wake waniache kwanza. Ila ipo siku ikifikia kipindi hey, yamenifika hapa mtaweka. Na hata issue ya yule mtoto wa Polepole ambaye hatimaye alimficha wapi, naye naomba mniache. Ipo siku yakinifika hapo hicho kimbelembele hicho.
Au unasubiri ukilewa?
Hapana, mimi silewi. Mimi situmii bia ba. Au unaona leo mimi?
Kuna mwingine akiwa hivi hawezi kuongea mpaka vitu hapa.
Hapana. Mimi niki hizi zote ni step by step. Tunazungumza kulingana na walichokisema. Kwa hatuwezi kuwakosea sana pamoja na mapungufu yao, kwa sababu waliyozungumza yote tumeyatolea majibu. Na ndio maana nikakwambia Polepole atakata moto, kwa sababu anazungumza vitu ambavyo havipo hapo vya uongo. Sasa jeshi limesema nataka ushahidi. Ushahidi sasa kwa sababu hana, na ndio maana wewe mwenyewe unasema ameweka background, anaficha yuko wapi, anajificha, hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mimi naomba nikwambie ukweli. Mimi nitasema na nikwambia, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Hili ni taifa letu ndugu yangu. Nitasimama na nilipwe nisilipwe, nibaki na njaa zangu, lakini nitazungumza hili taifa kwa sababu tumepata rais bora sana sisi Watanzania, tumepata rais bora Dr. Samia Suluhu Hassan. Miradi mikubwa yote wanaume wameshindwa, miamba ya wanaume mitano imeshindwa, lakini mwanamke pekee ambaye alikuja kujitokeza kwenye awamu ya tano akiwa makamu wa rais, miradi ikaanzishwa pale. Sasa hatujui kwa nini miamba minne ilikuwa inafeli, inashindwa, inaiendesha hii mingine, inaikwepa hii miradi mikubwa. Lakini ilifika awamu ya tano ambapo mwanamke alikuwa makamu wa rais, kwa nini ilianzishwa? Hatujui mwanamke alisema nini. Alafu leo anabaki kuwa yeye rais wa awamu ya sita, miradi yote inakamilika tena kwa kishindo kikubwa. Na watu wanajiuliza amewezaje? Anakamilisha miradi mikubwa, alafu anaanzisha miradi yake ya mashule, anaanzisha miradi yake ya madispensa, anaanzisha miradi yake ya mahospitali, alafu bado anakuja kuahidi ndani ya siku 100 miradi ya kusaidia matibabu ya hizi kansa bure, serikali inaenda lakini kutoa bima ya afya kwa wote. Na mmeona vile vinani vyao vile wameshatoa sasa hivi zile park zao za Ngorongoro, Serengeti, lakini watoto afya nini ya watoto ile, si ndio? Ile ya watoto kwa ajili ya bima ya afya kwa ajili ya watoto. Lakini mashuleni huku ninavyozungumza wameshafika. Mashuleni wameshafika. Hata mimi wanangu wamepewa bima kwa ajili ya mashuleni, wamepewa bima ya 55,400. Wamepewa bima ile ile kwanza, watoto wanatibiwa vizuri. Lakini ameahidi ndani ya siku 100 atahakikisha anaajiri upande wa walimu wa hesabu sayansi kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanafaulu wa darasa la tatu, walimu kwa mkupuo 7,000. Lakini upande wa huduma ya afya manesi hawa sijui wakunga 5,000 kwa mkupuo. Kwa hiyo hizi zote hizi pamoja na hawa madanga hawa wanaotupigia kelele kutoka Marekani, kutoka Japani, huyu danga ovyo kabisa, Recho Dangwa sijui na huyo Mange Kimambi na huyu muhuni Humphrey Polepole ambaye yeye amejikataa maisha yake, hana mtoto, hana familia.
Hawa wote collective hawataki maisha ya Watanzania ambayo tunayaona sisi. Rais wetu anaenda step by step, every step better than the first one, na ndio maana ameahidi hata hizi watu wa bodaboda, maafisa usafirishaji, bajaji, madaladala, wote wanakuja kurasimishwa rasmi serikalini ili waweze kupata huduma ambazo zimechelewa kwao. Na ndio maana leo nakupa mfano ndugu yangu, ukipata muda, ninyi ni waandishi, tembeleeni Mkuranga, mtakuta kuna wa maafisa usafirishaji wa daladala wamepewa gari la milioni 75 mkopo wa halmashauri ya Mkuranga, wamepewa milioni 75, wamenunua tena miaka mitatu, wanarejesha kwa miaka hii. Pitieni hapo hapo Mwanambaya hapo, kuna vijana mtaona bodaboda Mwanambaya, wale vijana wameanza mdogo mdogo kukopa kwa bodaboda, wanajiita maafisa usafirishaji. Leo wamenunua mpaka lori, kilori cha mchanga, wanaenda mdogo mdogo, leo wanajikwamua kimaisha. Na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake ameamua kwa makusudi kabisa kwanza kuliondoa jina la bodaboda, wote hao bajaji na bodaboda wanaitwa maafisa usafirishaji na magari, lakini pili kuhakikisha anawarasimisha rasmi. Manake tunapopata rais wa huyu ana vision na mission ya kuangalia watu wa kawaida wa chini, alafu tunakutana na malaya tu wanaropoka ropoka. Ndio maana mimi nasema mimi nitaendelea kuzungumza muda wote, muda wote mkiwa na nafasi ninyi mniite, nitakuja, nitapata muda wa saa, nitakuja kuzungumza. Hizi ndio zinakuwa kama nani zangu za kupumzika. Kwa hiyo nakuja napumzika, nazungumza na ninyi, na mimi napata raha kulitetea taifa langu. Hata huko siku nyingine wajukuu zangu watafurahi, Yona Joseph alitetea taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiza na Mungu awabariki.
Shukrani.
Asante sana.